Assalamu alaikum, karibuni kwenye chaneli yangu ya mapishi, na leo tutapika mkate wa maziwa mlaini sana. Pale nina kikombe kimoja na nusu unga wa ngano, nina hamira kikombe kimoja cha chai, kijiko kimoja cha chai, nina sukari caster sugar kijiko kimoja na nusu, na nina chumvi kijiko kimoja cha chai. Hapo nina maziwa ya unga kijiko kimoja cha kulia. Hapa nina siagi nimeyayusha kama hivyo, na pale nina maziwa kikombe kimoja. Hakikisha maziwa yako ni ya uvuguvugu. Kwa step ya kwanza nitaweka hamira pamoja na sukari na chumvi na nitachanganya pamoja na unga wangu kama mnavyoona kwa video. Unaweza ukatumia sukari tu ya kawaida. Na hapa nitaweka maziwa yangu ya unga, nilitumia kijiko kimoja cha kulia. Maziwa ya unga inasaidia mkate kuwa laini na pia unga wako unakuwa mlaini. Nitachanganya pamoja kama hivyo. Hapa nitaweka maziwa yangu. Hakikisha maziwa yako ni uvuguvugu na yasiwe moto, na nitaanza kukanda unga wangu kama hivyo. Na hapa naongeza siagi. Nitaweka tu kidogo kidogo, nitaangalia tu vile unga wangu unakuwa, na kama nitahitaji kuongeza nitaongeza, lakini hakikisha usiongeze unga, ongeza tu maziwa ama siagi yako. Unaweza ukatumia Blue Band ukaiyeyusha tu, itakuwa pia ni sawa. Hakikisha unga wako unakuwa mlaini sana. Kama mnavyoona hapa, unga wangu upo tayari. Unatakiwa uwe kama hivyo. Nitaongeza siagi yangu kwa kibakuli changu ili kuzuia unga wangu usishike chini. Kwa vile tutauacha huu unga uumuke kwa dakika 45. Baada ya dakika 45 unga wetu unakaa kama hivi, kama unavyoona umeumuka. Na step inayofuata tutausukuma unga wetu. Nitaweka unga kidogo kama hivyo ili usishike chini, na nitaanza kuusukuma. Na usukuma kwa urefu, si usukumi kwa upana, kwa urefu, sio kama unavyosukuma chapati, utausukuma tu kama hivi kwa video kwa urefu. Kisha nitaanza kukunja unga wangu kama hivyo. Utahakikisha donge lako la unga limekuwa sawa kila upande kama hivyo. Mimi nimetumia tu kiasi kidogo cha unga, ila kama utapenda kuongeza utaongeza unga kupata kubwa kiasi. Na hapa napaka tu siagi yangu kwenye tray yangu ambayo nitaitumia kwenye oven, na hakikisha nimepaka kila kona ya tray. Kwa vile tutauacha unga wetu tena uumuke kwa dakika 45 tena. Utahakikisha unga wako umekaa sawa kwenye tray kama hivyo, na nitapaka siagi yangu kwa juu ili kupata rangi nzuri tunavyo ibake unga hii mkate yetu. Baada ya dakika 45 unga wetu unakaa kama hivi, umeumuka tena. Na hapa utahakikisha oven yako inapata moto. Na kwa step inayofuata tutaiweka donge letu kwenye oven. Na guys, baada ya dakika 25 au 30 mkate wetu upo tayari kama mnavyoona kwenye video. Utauacha kwa dakika 10 au 15 upoe kabla ya kukata.
Na hapa guys ni baada ya dakika 10 na nitaenda kuukata mkate wetu ili tuone unavokaa kwa ndani. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Na mkate wetu wa maziwa unakaa kama hivyo, ni mlaini sana na pia ni mtamu sana. Unaweza ukatolea kwa kahawa au chai au juice utakayopenda wewe mwenyewe. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe na usisahau kushare hii video na wenzako ili wapate kufaidika pia. Hapa naenda kupaka tu Blue Band kwa juu. Unaweza ukapaka chochote utakachopenda. Nataka tu niwaoneshe unavyopakika. Kama mnavyoona kwenye video, hauchambuki sana na pia sio mgumu. Mkate wetu ni mlaini sana. Ukijaribu hii recipe please nijulishe kama utapenda. Instagram utanipata kwa jina Cook with Rania. Kama mnavyoona mkate wetu ni mlaini sana. Asanteni sana guys, tukutane kwenye video ijayo. Bye.
Can you see everything that I said was happening? Or are you still